Na nchi mpya. Neno hili ninalitoa katika Ufunuo 21 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Tunatazamia mbingu mpya na nchi mpya. Nimelinukuu kutoka Ufunuo 21 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Twende hapo Ufunuo 21 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Neno la Mungu linasema hivi: kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, kwa maana mbingu za kwanza na nchi za kwanza zimekwisha kupita, wala hapana habari zake tena. Nami nikaona mji ule mtakatifu Yerusalemu mpya ikishuka kutoka mbinguni kwa Mungu, umewekwa tayari kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa kwa mumewe. Nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi ikisema, tazama, maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, naye atafanya maskani yake pamoja nao, nao watakuwa watu wake, naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao. Naye atafuta kila chozi katika macho yao, wala mauti haitakuwapo tena, wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu hayatakuwapo tena, kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita. Mstari wa 5. Na yeye aketie juu ya kile kiti cha enzi akasema, tazama, na yafanya yote kuwa mapya. Akaniambia, andika ya kwamba maneno hayo ni amina na kweli. Ni amina na kweli, manake ndivyo yalivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Tunatazamia mbingu mpya. Kutazamia ni matarajio. Tunatarajia. Kwa hiyo Biblia inaposema tunatazamia mbingu mpya na nchi mpya, hapa anasema kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya. Kutazamia ni matarajio. Kwa hiyo kanisa, katika safari yetu ya wokovu, au wanadamu wote unaowaona wapo duniani, matazamio yetu na matarajio makubwa tulionayo kwamba siku moja tuingie mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuingie mbinguni. Haya ndo matarajio ya kanisa. Sasa Yesu anaweka wazi kwamba ni mbingu mpya na nchi mpya. Mbingu ni zile za juu, nchi ni hii tunayoikanyaga. Kwa hiyo zote mbili zikijumlishwa zinaitwa mbingu na nchi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo anasema nchi mpya na mbingu mpya, hizo ndo tunatazamia. Kwa hiyo tumekaa kwenye matarajio haya. Lengo la Mungu kutukusanya kwamba tujue kwamba tuko hapa duniani, lakini tunatarajia nini? Tunatazamia nini? Tunasubiri nini? Maanake tunasubiri, kuna kitu tunatazamia. Kwa hiyo tunachotazamia cha msingi sana kutoka kwa Mungu ni kuona tunaulisi, tunaingia kwenye Yerusalemu mpya ambayo utashuka kutoka mbinguni. Anasema nchi ya kwanza, hii ya kwanza ambayo tunayo sasa, Mungu ataiondoa, ataikunja, na mbingu hii tunayoiona ataiondoa, alafu itashuka mbingu mpya na itakuwa na nchi yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaposema mbingu mpya, nchi mpya, maana yake mbingu nyingine na nchi nyingine, yani ardhi nyingine. Hiyo ndio tunayotazamia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kweli tunaokoka, tunamwomba Mungu mambo mengi sana. Tunamwomba tupe uzima, tunamwomba tupe kazi, tunamwomba tupe watoto, tunamwomba vitu vingi sana. Na Mungu ametaka tumombe, ameagiza mahala pengi ombeni ili atupatie tunavyovitaka. Lakini matazamio makubwa ya Mungu kutukusanya na Mungu kutuleta duniani ili tulisi Yerusalemu mpya. Maana hii ya kwanza inaondoka, hii ya kwanza imechakaa, hii ya kwanza ataikunja, ataizinga. Kuizinga unajua kuizungusha pamoja hivi. Yaani kama haya madudu unaona tumeyasambaza haya manguo tumeyasambaza. Kwa hiyo nikisema hebu muyazinge haya, yanaweza kukusanywa yakalundwa kakao kalundo kadogo kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Hata tukiyasambaza nayo yakaenea pote hapo, kama tunavyoeneza wakati wa harusi, tunafunika pote, mabati yote yaonekane, lakini baadaye yanakusanywa yote, kanabaki kafungo tu kamoja, kanafungwa na anabeba mtu mmoja kichwani. Kwa hiyo mbingu unayoiona hii yote yote itazingwa, itakusanywa, itazingwa, alafu utashuka mji mwingine inaitwa Yerusalemu mpya. Sasa matazamio yetu kanisa ndio tunatazamia hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunatarajia huko, tunategemea tuingie huko. Mengine yote tunayemwomba Mungu anatupa kwa ajili ya hapa duniani, lakini tazamio kubwa kubwa tuingie kwenye ile nchi mpya, mbingu mpya, tuingie kule, tufike kule, kwa sababu hizi zitaondoka, hizi zitapita, hizi zinachakaa. Na uchakavu wa nchi, mnaona mambo yanayotokea, mambo yanayoendelea yanaonyesha kwamba hii nchi imechoka, imechakaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo lazima ulime uweke mbolea, lakini mwanzo haikuwa hivi. Ilikuwa unalima tu, unapanda na unapata mazao. Kila kitu kimekwisha. Kwa hiyo kuna tarajio ambalo Mungu anatutazamisha sasa, kwamba tazamia kuona mbingu mpya na nchi mpya. Ndani yake anasema Mungu atafuta kila machozi. Ndani ya mbingu mpya na nchi mpya Mungu atatufuta kila machozi. Ndio maana anasema ndani ya ile nchi hakutakuwa na maumivu, hakutakuwa na kilio, hakutakuwa na mafarakano, magomvi, vita tunazoziona zinaendelea leo duniani hazitakuwepo, uasi hautakuwepo. Tutafutwa machozi, machozi ambayo umelia duniani, machozi ambayo yanatokana na maumivu ya dunia hii. Umedhulumiwa, wewe ni mjane, unapitia mahala pagumu, atafuta machozi ya kila atakayeingia kwenye hiyo mbingu mpya. Kwenye Waebrania kule Mungu anaonyesha namna anavyofanya, anavyoweza kukunja au alivyoumba hiyo mbingu ambayo wengine ukiwaambia itaondoka hawaamini. Wanafikiri lilikuwepo tu ili mbingu, hii nchi ilikaa tu, yani ipo ipo tu, ina mwenyewe. Waebrania 1 mstari wa 10 mpaka wa 12. Mungu anaonyesha namna ya uumbaji wake alivyofanya kwenye Waebrania 1 kianzia mstari wa 10 pale mpaka wa 12. Anasema hivi: na tena wewe Bwana hapo mwanzo ulitia misingi ya nchi. Manake iliumbwa hii mbingu tunayoiona leo, iliumbwa, haikuwepo tu bali iliumbwa. Anasema na tena wewe Bwana hapo mwanzo ulitia misingi ya nchi, na mbingu ni kazi ya mikono yako. Yaani hii mbingu kuna mtu alifanya, kuna fundi aliitengeneza, ni kazi ya mikono ya Mungu. Anasema ni kazi ya mikono yako, hizo zitaharibika, bali wewe unadumu, nazo zote zitachakaa kama nguo, na kama mavazi utazizinga, nazo zitabatilika, lakini wewe u yeye yule, na miaka yako haitakoma. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mbingu na nchi hii kuna aliyeweka misingi yake, kuna aliyeifanya hivi, ipo leo hivi tunaiona, kuna aliyeifanya. Wanasayansi wanajua sayari sijui nini, vitu vyote ambavyo tunaviona ni kuna mtu aliviweka, si kwamba vilijitokeza tu. Kwa hiyo hapa Waebrania inaonyesha wazi kwamba Mungu ndiye aliyeweka msingi na kufanya vyote hivi tunavyoviona. Lakini anasema hivi vyote vitachakaa na wewe utazizinga, maana yake atazikunja, atazikunja namna hii, atazizinga. Lakini yeye yule anadumu milele, yani Mungu mwenyewe anabaki kuwa Mungu milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema na kama mavazi utazizinga, nazo zitabatilika, lakini wewe u yeye yule, na miaka yako haitakoma. Kwa mbingu na nchi hii ya kwanza, maandiko mawili haya yanatuonyesha kabisa kwamba itaondoka Ndio maana leo Mungu ameona atutazamishe kwamba kuna mji mwingine, kuna mbingu zingine inaitwa mbingu mpya na nchi mpya, Yerusalemu mpya utakuja kutoka mbinguni. Sasa kwenye hii nchi mpya ambaye mimi na wewe tunatakiwa tuingie, na Mungu anaitengeneza kwa ajili ya watu, hatengenezi kwa ajili ya malaika. Kama tunapokaa kwenye nchi hii ya sasa, wanakaa watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ile mbingu mpya na nchi mpya Mungu ameiandaa kwa ajili yako, lakini patakuwa na masharti au patakuwa na vigezo vya kuingia pale. Si kila mmoja ataingia. Bwana Yesu asifiwe sana. Pana masharti na pana vigezo. Wale watakaokidhi vigezo ndio watakaoingia kwenye ile nchi mpya. Na hii ya sasa haitakuwepo. Hii ya sasa tunaishi tu holela, kila mmoja anaishi. Ndio maana unaona kuna waganga wa kienyeji, kuna walawiti, kuna wala rushwa, kuna wazinzi, kuna watu wa mchanganyiko wa tabia zote wanaishi ndani ya hii nchi ya sasa. Lakini ile mpya kuna vigezo Mungu amevitoa na amesema kabisa watu wa aina hii hawataingia. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuangalie watu ambao hawataingia kwenye Ufunuo 21 mstari ule wa 8. Tumetoka kuangalia mbingu mpya, tumetoka kuangalia mbingu ya zamani kwenye Waebrania ambayo iliwekwa misingi na itakunjwa. Sasa twende tuone sharti la watakaoingia kwenye mbingu mpya na nchi mpya, watu wa aina gani hawataingia? Kwenye Ufunuo 21:8, twende pale. Watu wa jinsia hiyo Mungu ametutahadharisha kabisa hawataingia. Ufunuo 21 mstari ule wa 8. Tumefika eh? Ufunuo 21, kitabu cha mwisho kabisa cha Biblia. Ufunuo 21 mstari wa 8 anasema, bali waoga, ameanza na waoga, bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabuduo sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Hiyo ndiyo mauti ya pili. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu ambao Mungu anaonyesha kwenye hii mbingu mpya ambayo saa hizi ni matarajio yetu kuingia huko, tunaitazamia, kila mmoja anaitazamia, muda si mrefu kwamba tutafika kule. Kuna mambo ambayo Mungu ameyaorodhesha kwamba watu wa aina hii hawataingia. Hapa mimi nimeandika jambo la kwanza, nimeona ni waoga. Jambo la pili amesema wasioamini. Jambo la tatu amesema wachukizao. Jambo la nne amesema wauaji. Jambo la tano wazinzi. Jambo la sita wachawi. Jambo la saba waabudu sanamu, na jambo la nane waongo wote hawataingia kwenye ule mji mtakatifu Yerusalemu mpya. Kwa hiyo mimi nimechambua, nimeyaorodhesha haya mambo yote nane, nikagundua kwamba yapo nane. Yapo nane ambayo Mungu anatuonyesha watu wa aina hii amewawekea sehemu yake, hawataingia kwenye Yerusalemu mpya. Kwa hiyo nianze na waoga. Maana unaweza kusikia waoga ukafikiri ile uoga wa kuogopa, unaogopa sauti za mapaka ya kilia, unaogopa, unafikiri labda uoga huo. Sasa mimi nimechambua kibibilia kabisa. Bwana asifiwe sana. Sio uoga huo, bali ni uoga ambao haumpendezi Mungu. Sio kuogopa mapaka, sio kuogopa mambo mwitu, sio kuogopa giza. Kuna uoga wa kiroho, kuna uoga ambao Mungu haumpendezi. Nimechambua kwenye Mathayo ile sura ya 10 mstari wa 26 mpaka 39, tutaona uoga ambao Mungu anauongelea. Nipo kwenye pointi ya kwanza, vitu nane nilivyoviorodhesha ambavyo Mungu amejaribu kutuonyesha watu wa jinsia hii hawataingia kwenye nchi mpya, kwenye mbingu mpya na nchi mpya ambayo tunaitazamia. Waoga, Mathayo 10:26 mpaka 39. Mathayo 10 kuanzia mstari wa 26.
Mathayo 10:26 anasema hivi: basi msiwaogope kwa maana hakuna neno. Basi msiwaogope kwa maana hakuna neno lisilositirika ambalo halitafunuliwa, wala lililofichwa ambalo halitajulikana. Niwaambiayo ninyi katika giza, lisemeni katika nuru, na mlisikialo kwa siri lihubirini juu ya nyumba. Msiwaogope wauao mwili, wasiweze kuua na roho. Afadhali mwogopeni yule awezaye kuangamiza mwili na roho pia katika jehanamu. Je, utaendelea mwenyewe mpaka mstari wa 39. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo waoga ambao Mungu anasema hawataingia mbinguni ni wale ambao hawawezi kumkiri Yesu hadharani, hawawezi kuonya maovu, kukemea dhambi hata kama wanaiona inatendeka machoni pa macho yao. Hawa mbingu zinawaona ni waoga, kwa sababu wale ambao watakaoingia kwenye Yerusalemu mpya ni wale majasiri, wale majasiri wa imani. Watu wa pili watakaokosa kuilisi, watakaokosa kuingia kwenye mbingu mpya na nchi mpya. Tumeona wasioamini. Wasioamini mimi nimeichambua kwenye Yohana 3:16 mpaka 18 pale. Tuwaone wasioamini. Yohana 3:16 mpaka 18. Watu wasioamini. Yohana 3:16 mpaka 18. Pale ameorodhesha tu wauaji na nini, lakini mimi nimechambua kibiblia kabisa. Yohana 3 kianzia 16 anasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Twende wa 18. Amwaminie yeye hatahukumiwa, asiyeamini, tuseme wote, asiyeamini, asiyeamini amekwisha hukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Kwa hiyo kundi la pili ambalo hawataingia kwenye mji mpya ambao tunautazamia muda wote, watu ambao hawajaamini, hawataki kumwamini Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Hapa anasema Yesu hakuja kuhukumu ulimwengu bali kuokoa, lakini wasiomwamini wamekwisha hukumiwa. Yaani hawataki kumwamini Yesu, wanaona ishara zake, wanaona matendo yake, wanaziona kazi zake, lakini kumwamini hawataki. Hao kundi hili haliwezi kuingia kwenye nchi mpya na mbingu mpya ambayo tunaitazamia. Kwa kule ni kama ameorozesha kimzaa, lakini yote yapo kwenye Biblia. Wasioamini. Kwa leo injili inahubiriwa, watu wanatoa gharama kuhubiri injili, watu wanaenda huku na huku kutangaza habari njema, lakini watu wamefunga mioyo yao, wanafikiri kwamba wanatukomesha, wanafikiri kwamba kuna mtu anamkomesha. Maandiko yako wazi kwamba wasioamini, kile kitendo cha kuto kumwamini Yesu tayari wamekwisha hukumiwa. Maana yake hawataingia kwenye hii mbingu mpya, bali sehemu yao ni katika ziwa la moto. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe kanisa. Kwa hiyo wasioamini hawataingia. Kwa nini hawataingia? Hawakuliamini jina pekee la mwana wa Mungu. Na kama hawajamwamini Kristo, utafikiri watamkataa mpinga Kristo? Watamwamini, watamkubali, watampokea, watapigwa chapa kama vile njugu. Kila mtu anasema mimi nimeshahubiriwa kwamba mpinga Kristo akija nitamkataa. Huwezi kumkataa kama Yesu hayupo ndani yako, huwezi. Kwa sababu kumbuka, mpinga Kristo atakuwa ni mwanadamu, lakini mwenye roho ya Lucifer. Yaani roho ya shetani yenyewe itakuwa ndani ya yule mwanadamu.
Sasa leo tu dalili mnaziona, roho ya shetani ikiwa ndani ya manabii hao wa uongo waliozuka. Angalia watu wanachofanyiwa. Mtu anaenda anaambiwa mambo ya aibu na anafanya. Wanaogeshwa madhabahuni watupu na hawawezi kukataa. Ndio wataikataa ile roho. Watamkataa mpinga Kristo mwenyewe atakapokuja. Hawatamkataa. Leo wanakanyagwa mgongoni. Anasema lala hapa, nabii apite juu. Wanalala na wanakanyagwa migongoni. Hawakatai. Hawataikataa kwa sababu ni roho ya kishetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Atakaposimama lile chukizo, hawatakataa, watagongwa tu chapa. Leo wanabembelezwa kwa habari ya wokovu. Leo wanahubiriwa kwa habari ya kumwamini Yesu. Leo gharama zinatolewa kutafuta mioyo yao, lakini wanalinga. Atakapokuja mpinga Kristo atawapiga chapa kama anavyotaka, kwa sababu itakuwa ni kipindi cha dhiki kubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na huku Yesu anasema wasioamini hawataingia kwenye ile mbingu mpya na nchi mpya, hawataingia. Kwa hiyo kinachomponza mtu hapa si Mungu kwamba hajafanya yote aliyotaka. Mungu amefanya yote. Kitakachomponza mwanadamu ni kutokuamini. Wako wanaokuja hapa wanafuata maombi. Akishaombewa tatizo limeondoka, mwambie okoka, baki na huyu Yesu. Anaona wewe unampigia debe kwamba unamtaka awe mshirika, awe hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Anamwona Mungu kabisa amemponya kwenye magonjwa magumu. Unamwambia sasa muamini Yesu ili uendelee kubaki na huyu Yesu. Anaona mchungaji ananipigia debe niwe mshirika. Hatukupigii debe. Maandiko yanasema wazi, wasioamini hawataingia kwenye mbingu ile tunayoitazamia, bali sehemu yao ni katika ziwa la moto. Si debe. Nikupigie debe wa nini wewe? Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana unaona sasa mambo yanabadilika. Kuna vikao vinaongeleka vya kuwa na dini moja, serikali moja, lakini tunaona ulimwengu ulivyokuwa mfupi saizi. Tukio linaweza likafanyika Marekani saizi, wewe huku unaangalia. Tunaona vikao vya viongozi, kama kiongozi wa nchi labda wamekutana sijui nchi fulani, tunafuatilia, tunaonyeshwa kwenye TV kwamba leo rais wetu yuko nchi fulani, tunaona dakika hiyo. Hayo yote ni maandalizi. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo yeye atakapokuja, kila kitu kwanza atakuwa na serikali moja, atakuwa na dini moja. Kwa hiyo siku anapotoa hotuba, labda kama atakuwa kwenye mji wake kule makao makuu, anatoa hotuba kwenye TV, basi dunia nzima watasikiliza ile hotuba. Na kwa kuwa atawekewa kisimati, yani atawekewa kisimati na yule Lucifer cha kupendwa, kila mmoja atatamani, yani anahutubia kule, nyinyi huko Afrika mnampigia, upo kwenye TV unapiga makofi mpaka unalamba TV, unaona haitoshi, makofi hayatoshi, unarukaruka mpaka unajibamiza chini, pwa, jinsi unavyompenda yani yeye. Ukirudi tena ukasikiliza tu, atahubiri dakika 5, lakini dunia yote itataharuki shangwe, watu wanakimbia na mabango kama vile ameongea sijui mtu aina gani. Alafu anakuambia kesho tunakugonga chapa, utakataa. Kama kumshangilia umemshangilia mpaka umejibamiza kwenye ukuta. Kwani si mnaona tu kwenye mipira timu fulani inapofungwa watu wengine wanalia mpaka wanajinyonga. Wewe unafikiri kwa upendo gani? Wewe inafungwa timu nyingine, waliochezwa ni wengine, waliofungwa ni wengine. Wewe shabiki tu unashangilia mpaka unajinyonga. Hujiulize haya mambo yamekaa kiroho. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo hao wanaokataa kumwamini Yesu leo, usifikiri kwamba wataweza kumkataa kipindi kile. Atawapiga chapa kama anavyotaka. Lazima ukubali saizi, umkubali Yesu leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu tutasaidiwa na nguvu ya Roho Mtakatifu. Kama Roho Mtakatifu akiwa ndani yako, ndo atakaye kusaidia, atakaye kuwezesha, atakaye kupa ujasiri wa kukataa. Angalia mitume walipitia dhiki kubwa, walikataa kwa sababu ndani yao walikuwa na Yesu. Wasingekuwa na Yesu wangepokea, wangekubali kuacha imani, wangekubali kuacha mahubiri. Walikataa kuacha imani, walikataa kuacha kumshuhudia Yesu kwa sababu ndani yao walikuwa na Roho wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo watu wa aina hiyo, maandiko yanasema sehemu yao ni katika lile ziwa la moto kutoka Kulingana na tulivyoiona kwenye Yohana 3:16 mpaka 18. Wasioamini. Watu watatu ambao hawataurithi uzima wa milele ni wachukizao, ambao hawataingia kwenye Yerusalemu mpya. Wachukizao. Kumbuka pale ametuorodheshea mambo 8. Kwa hiyo tunashuka nalo moja moja. Wachukizao. Matendo 7:51 mpaka 60. Utaona wachukizao hapo. Matendo 7:51 mpaka 60. Ukiwa mtu wa kuchukiza wengine, Yerusalemu mpya huwezi kuingia. Matendo 7:51 mpaka 60. Anasema, enyi wenye shingo ngumu, enyi wenye shingo ngumu, msiotahiriwa mioyo wala masikio, siku zote mnampinga Roho Mtakatifu kama baba zenu walivyofanya, na ninyi ni vivyo hivyo. Ni yupi kwenu katika manabii ambaye baba zenu hawakumuudhi? Nao waliwaua wale waliotabiri habari za kuja kwake yule mwenye haki, ambaye nyinyi sasa mmekuwa wasaliti wake, mkamliyopokea torati kwa agizo la malaika, msiishike. Anasema basi waliposikia maneno hayo wakachomwa mioyo, wakamsagia meno. Lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu akakaza macho yake akitazama mbinguni, akauona utukufu wa Mungu na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu. Akasema, tazama, naona mbingu zimefunguka na mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu. Wakapiga kelele kwa sauti kuu, wakaziba masikio yao, wakamrukia kwa nia moja, wakamtoa nje ya mji, wakampiga kwa mawe. Nao mashahidi wakaweka nguo zao miguuni pa kijana mmoja aliyeitwa Sauli. Wakampiga kwa mawe Stefano, naye akiomba akasema, Bwana Yesu, ipokee roho yangu. Akapiga magoti akalia kwa sauti kuu, Bwana, usiwahesabie dhambi hii. Akiisha kusema hayo akalala. Na Sauli alikuwa akiona vema kwa kuwa Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tukirudi kwenye ule mstari wa 51, unaona kabisa watu wachukizao ni watu wa aina gani? Wenye shingo ngumu, wasiotahiriwa mioyo wala masikio. Kumbe masikio yanatakiwa yatahiriwe na moyo unatakiwa utahiriwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya masikio kama hayajatahiriwa, unaweza ukawa unanisikia hapa, lakini yanakuja yanagonga hapa, yanarudi nje. Yakitahiriwa, unachokisikia kinaingia kwenye masikio, kinaenda kinakaa ndani ya moyo. Na moyo kama hujatahiriwa, unaweza kaingia kwenye masikio likaja moyo kapanchi kwamba ili lisiingie ndani ya moyo. Mioyo migumu isiyotahiriwa. Kwa hiyo watu wa aina hiyo wasio, anasema wachukizao, hawataingia kwenye mbingu mpya na nchi mpya tunayoitazamia. Kwa hiyo mimi na wewe tujiangalie, ni miongoni mwa watu tunaochukiza, wenye mioyo migumu. Unasikia neno la Mungu, unasikia injili zinahubiriwa, lakini wewe ni yule yule, hutaki kubadilika. Ni kama tunahubiria sijui miti. Usiwe hivyo kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa maandiko yanaweka wazi wachukizao ni watu wa aina gani. Ndio maana nimetafuta kila neno alilolisema wale watu watakaokosa kuingia kwenye mbingu mpya, nimeichambua kwamba kila neno alilolisema analenga watu wa aina gani. Kwa hiyo usiwe sehemu ya wachukizao, usiwe sehemu ya watu wenye masikio yasiyo na tohara, masikio yasiyosikia. Yaani unasikia kitu hicho hicho unahubiriwa, lakini wewe ni yule yule. Tunao watu wa aina hiyo. Ameanza kusikia neno la Mungu siku nyingi sana, lakini ni yule yule. Na wengine wanataka mpaka wakufundishe wewe mhubiri, wakufundishe mchungaji, yaani wanatamani wakukalishe wakufundishe kwamba hapana, usinirekebishe mimi, maisha yangu ndo haya.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wachukizao hawawezi kuingia kwenye ufalme wa Mungu. Lazima usiwe miongoni mwa wanaochukiza. Na kuchukiza kwenyewe ni kuchukiza neno la Mungu. Unalisikia neno la Mungu, hutaki kulitendea kazi, hutaki kulifanyia kazi linapokuelekeza wewe unalipanchi, umefunga moyo, umefunga masikio. Wako wanapolisikia neno la Mungu litendee kazi. Bwana asifiwe sana. Litendee kazi. Kiburi siku zote ndo chanzo cha watu kumwacha Mungu. Ukishafika leo za kujiona unajua, tayari mbingu zinakuacha. Shetani kilichomtoa kule alijiona anajua, na alijiona ana usawa na Mungu. Na siri kubwa ya mafanikio mbele za Mungu ni kunyenyekea. Unyenyekevu ndio ulimfanya Yesu akirimiwe jina linalopita majina yote. Kiburi kilimtoa Lucifer kule mbinguni. Ukifika level za kuchagua kwamba hili sitaki kusikia, hili nataka kulisikia, huyu sitaki aniambie, huyu nataka niambie, na kujiona unajua, tayari ushaharibika. Kwa sababu hata shetani hakuharibika tu hivi, alianza kujiona anajua, akaanza kujiona yuko sawa na Mungu. Sasa kujaribu kujiona yuko sawa na Mungu, kufumba na kufumbua, akajikuta yupo kuzimu. Yule jamaa atakapoanza kumiliki hii dunia hutaweza, kwa sababu atakuwa na kismati cha kipepo cha kimalaika. Si wengi waliona majini wanasema majini mazuri eh. Kwa hiyo yule jamaa atakapovaliwa na ile roho atakuwa na kismati ambacho ukimwona unatamani tu, yani hata uguse mavazi yake umlambe. Kwa hiyo atahubiri, atasimama kwenye TV anaongea na dunia, kwa sababu atakuwa ndo rais wa dunia. Kipindi hicho dunia ina serikali hii na dalili si mnaziona. Sasa hizi vikao sisi vya amani tunakaa na hao jamaa daima. Sasa tumetengeneza mpaka grupu kwa wachungaji na hao majamaa tunakutana daima kwamba tuliziane. Angalia kwenye simu tuna grupu letu wachungaji na hao jamaa, tuna grupu letu. Tunakaa vikao vya pamoja maliziana kwamba baba yetu moja, ugomvi wa nini, tukae pamoja na chakula kinaandaliwa. Sasa kwa wasomaye tunafahamu yalishaambiwa, yalishatabiriwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tuwezi kukaa pamoja. Biblia anasema nuru na giza zichangamani, watu wawili hawezi kwenda njia moja wasipopatana. Kwa hiyo tunatengenezwa. Tuliziane, sisi ni wamoja, tuliziane. Ni manyunyu, ni dalili. Kwa hiyo kipindi hicho itakuwa ni moja dini, moja serikali. Kwa hiyo mtatangaziwa rais wa dunia leo anaongea. Kazi zote zitasimama. Jinsi mtakavyokuwa mnampenda, zote zitasimama. Kwa hiyo anatoa agizo, mahubiri ya dakika 5, dunia itataharuki. Atakuwa na kismati kile cha Lucifer. Bwana Yesu asifiwe sana. Twende pointi ya 5. Wazinzi. Yeremia 2 wazinzi. Pointi ya 5 tumeona amesema wazinzi hawataingia kwenye huo mji tunaoutazamia. Wazinzi, Yeremia 2:19 mpaka 20, tusome hapa. Ziko 8 karibu na maliza. Yeremia 2, tuko kwenye pointi ya wazinzi. Yeremia 2:19 mpaka 20. Yeremia 2:19 mpaka 20 pale. Anasema hivi, mstari wa 19. Anasema uovu wako mwenyewe utakurudia, maasi yako yatakukaripia. Ujue basi ukaone ya kuwa, ujue basi ukaone ya kuwa, thamani naparudia, uovu wako mwenyewe utakurudia, maasi yako yatakukaripia.
Ujue basi ukaone ya kuwa ni jambo baya sana na uchungu kuwa umemwacha Bwana Mungu wako, na ya kuwa moyoni mwako hamna kunihofu, asema Bwana, Bwana wa majeshi. Mstari wa 20. Kwa maana tangu zamani wewe umeivunja nira yako na kuvipasua vifungo vyako, ukasema mimi sitatumika, kwa maana mimi sitatumika, kwa maana juu ya kila kilima kirefu na chini ya kila mti wenye majani mabichi umejiinamisha, ukafanya mambo ya ukahaba. Sasa uzinzi unaoongelewa hapo ni uzinzi wa kuwa na miungu mingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani wewe mafuta unayaamini kama Mungu wako, maji ya upako unayaamini kama Mungu wako, sijui mayuda fulani unayaamini kama Mungu wako. Kila kitu ambacho kinasemekana kwa habari za Mungu wewe unakiabudu, unakiamini na unakiabudu, ni mzinzi kiroho. Ndio maana anasema umevunja nira yangu, umeniacha. Kwenye kila mti wenye majani mabichi ukainama, ukafanya usherati, ukafanya ukahaba. Yaani umeabudu holela holela. Mungu ni mmoja, ndo anayestahili kuabudiwa. Sasa unakuta mwingine anakuambia hivi, ili nimwabudu huyu Mungu wa mbinguni lazima nipitie kitu fulani. Ule ni ukahaba, ni uzinzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kama mimi nawatengenezea sura yangu kwenye picha, nasema stika hii mkabandike kwenye magari, mkabandike kwenye nyumba zenu, alafu mnazichukua kwa labda kwa 2000 mbili. Huu ni nini? Ni uzinzi. Kwa sababu nyinyi mnatakiwa mumwabudu Mungu anayestahili kuabudiwa, sio picha ya mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wako wanaoabudu namna hii, yaani yeye akienda nyumbani kule anaenda kuomba kwa mizimu, maanake anaamini na yenyewe inaweza. Haya, akisikia mahala fulani kuna hivi na hivi, ameenda anaomba. Akisikia bwana kuna maji ya baraka anaenda, kuna maji ya uponyaji anaenda, kuna manini nini anaenda. Huyu ni mzinzi, hawezi kuingia kwenye ufalme wa Mungu. Watakaoingia kule, Mungu mmoja na Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja, hao ndio watakaourithi ufalme wa milele. So kila Mungu unamwamini.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu mmoja, Bwana mmoja, ubatizo mmoja. Na maana ukiokoka unabatizwa kwa ubatizo ule ule aliyobatiza Yohana Mbatizaji, aliyetutuma, aliyetuagiza Yesu tubatizwe. Unapokoka Bwana wetu ni mmoja, sio mchungaji, sio mtume, sio nabii, ni mmoja. Wote tunasema Yesu Kristo ndiye Bwana, hatuna mabwana wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kuna watu ukiwakuta kwenye ibada wana mabwana wengi wanaowaomba. Ana mtakatifu fulani niombee, ana nani nani niombee, ana fulani jini fulani niombee, ana nyota ya bahari niombee, si jumba la mwezi niombee, jua la utosi niombee. Wewe nani bwana wako sasa? Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima awe Bwana mmoja, na Biblia inasema ombeni lolote kwa jina la Yesu. Tunapoomba kwa jina la Yesu ndio tumesimama na Mungu mmoja, Bwana mmoja, ubatizo mmoja, imani moja. So kila mtu niombee. Tuna Mungu mmoja katika Kristo Yesu. Tende pointi ya 6, karibu tunamaliza. Anasema na wachawi hawataingia. Wachawi mbingu mpya wasahau. Kutoka 7:10 mpaka 12. Tuwaone wachawi ni watu aina gani. Bado pointi 2 tutaingia kwenye maombi. Wachawi hawataingia. Kutoka 7:10 mpaka 12. Wachawi nao wataja hapo. Maana pale kataja tu, sasa huwezi kuelewa, lazima tuchambue tuone kila aliyemtaja yuko wapi.
Wachawi tunawakuta kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 7 kuanzia mstari wa 10. Anasema hivi, mstari wa 10. Basi Musa na Haruni wakaingia kwa Farao, wakafanya vivyo kama Bwana alivyowaambia. Haruni akabwaga fimbo yake chini mbele ya Farao, mbele ya watumishi wake, ikawa nyoka. Ndipo Farao naye akawaita wenye akili na wachawi na hao waganga wa Misri, wakafanya vivyo vivyo kwa uganga wao, wakabwaga chini kila mtu fimbo yake, nazo zikawa nyoka, lakini fimbo ya Haruni ikazimeza fimbo zao. Wachawi ni watu ambao wanaweza kufanya vitu kana kwamba Mungu amefanya, kumbe wamefanya kwa nguvu ya kichawi. Wana ujuzi fulani wa kichawi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kesha Bwana. Nimetoka tena kwenye maombi ya tatu kavu, nimejaa roho. Tumeenda maombi, ongoza maombi, ongoza maombi, ongoza maombi. Mwanzoni kanisa bado, yani tunapambana likue. Yaani napambana kanisa likue na wenyewe wanakuja kulogea hapo. Kwenye mkesha nguvu za Mungu zikashuka, wakakamatwa. Oh, tuliona vituko. Akaanza kutembelea ya makalio toka hapa mpaka kule nyuma. Vijana walikuwa hapa kwenye mkesha wanamvuta tena, unaenda wapi? Wamrudisha huku mbele. Anaanza tena kutembelea makalio. Nikasema hiyo ni roho ya uchawi. Kaeka kalia kabisa hivi. Kwani Mungu amesema ya sirini yawekeni hadharani. Bwana asifiwe sana. Amekaa chini lakini haya, yani huu ni mguu na huu mguu. Anatembea pa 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 pa. Kwa hiyo alikuwa na vijana wakifika kule wanamrudisha, anza moja. Nasema unaona tunaye hapo, tunaona mtakatifu kumbe mshirikina. Sasa kama zile roho yeye asingezitaka, manake baada ya maombi angeendelea kuja na kuja na kuja afunguliwe. Lakini kwa kuwa zilidhihirishwa, zilifungua, zilimuaibisha, tangu siku hiyo akapotea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama sizitaki sina kadhana mchungaji, zitoe. Kina kaingia mitini kwamba nimekamatwa. Hata kwenye Biblia tunaona wakina Eliama mchawi anafanya vitu kama vya kimungu. Paulo anafunuliwa kwamba hiyo roho ni ya kichawi, kemea. Anamwambia mkono wa Bwana uko juu yako, hutaona jiwe. Saa ile akawa na kipofu, akawa haoni. Lakini alikuwa anafanya vitu kama mtumishi. Yaani watu wanamwamini wanafikiri ni mtumishi, kumbe ni mchawi. Sasa roho hizo zimetajwa sana kwenye Biblia, na Mungu amesema wachawi hawafai kuishi. Msema haifai mwanamke mchawi, maanake ni roho za hatari. Kachawi kamoja kwenye ukoo kanaweza kakavuna ukoo mzima, mmoja tu. Sasa ni roho ambazo haziogopi kuua. Kuua ni kitu cha kawaida, alafu ni roho zinazokula nyama ya watu. Yaani bora pepo linaweza likajifichama humo kwako likakaa linakutesa kidogo kidogo. Zile zikiingia na zinaanza kuua tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe kanisa. Twende point ya 6 ya 7. Waabudu sanamu. Kutoka 32:1 mpaka 10. Tumebaki na pointi moja, karibu tunamaliza. Waabudu sanamu. Kutoka 32. Kutoka 32:1 mpaka 10. Anasema hivi: hata watu walipoona ya kuwa Musa amekwisha kushuka, amekawia kushuka katika mlima, wakakusanyana, wakamwendea Haruni, wakamwambia, haya, katufanyizie miungu itakayokwenda mbele yetu, kwa maana Musa huyo hatujui aliyetutoa katika nchi ya Misri, hatujui yaliyompata.
Haruni akawaambia, zivunjeni pete, pete za dhahabu zilizomo katika masikio ya wake zenu na wana wenu na binti zenu, mkaniletee. Watu wote wakazivunja pete za dhahabu zilizomo katika masikio yao, wakamletea Haruni. Akaipokea mikononi mwao, akaitengeneza kwa patasi. Kwa hiyo wengine mnasali mnasema umeokoka, lakini sanamu, kuna vitu unavipenda sana, unavipenda sana, huwezi kuviacha. Twende point ya mwisho, tuingie kwenye maombi. Anasema na waongo wote, waongo wote. Nimeweka Kutoka 23, aso Kutoka 23, Luka 6:45. Na waongo wote hawatailisi mbingu mpya tunayoitazamia na nchi mpya. Kumbuka somo linasema tunatazamia mbingu mpya na nchi mpya, lakini hawataingia waongo wote. Mimi sielewi kwa nini ameweka wote, waongo wote, alafu nimeikuta kwenye Luka 6:45. Luka 6:45. Luka 6:45. Tumefika eh? Anasema hivi, mtu mwema katika hazina njema ya moyo wake hutoa yaliye mema, na mtu mwovu katika hazina mbovu ya moyo wake katika mbingu mpya na nchi mpya, bali sehemu yao ni katika lile ziwa la moto. Kwa hiyo uongo unatoka kwenye moyo wako, na Biblia anasema linda sana moyo wako, maana ndiko zitokazo chemchemi za uzima. Kwa hiyo moyo wako unaposema uongo, maana yake huku moyoni kuna chemchemi mbaya imekaa, uovu umekaa. Haleluya kanisa, lazima upone. Usipopona ule moto ni mkali sana.